Huyu James mbona simuelewi? Kimya mpaka saizi ana maana gani? Eh?
Ah, kivuruga kishaanza.
Anaongea nini huyu? Naona ananitania sasa. Jamani, hivi James kawaje? Au dawa zinaanza kuisha? Hapa inanibidi nirudi tena kwa ule Kalumanzila wangu. Haiwezekani mambo yaishe hivi hivi. Ina maana kuhangaika kote ni bure. Haitawezekana. James ni wangu. Tena ni mwanaume wa ndoto zangu. Yaani kwenye hili Aisha atanisamehe tu, atafute mwanaume mwingine. Hapa lazima niende kwa babu nimwambie. Na tena aka kamimba kake akatoe kabisa, maana ndo naona kanaleta ukuta na ugumu wa mimi kuendelea na James. Aisha ajipange sana na maumivu, maana babu yangu namwaminia sana sana. Kwenye hili sitakubali.
Mke wangu, vipi? Harusi yako umeionaje? Na je, nilikuwa harusi ya ndoto yako?
Kabisa mume wangu. Mume wangu, yani nimefurahia kila kitu. Kila kitu pale kimenitoa machozi, sikutegemea kabisa. Yani kama kutakuwa na watu wengi namna ile. Nimefurahi mume wangu. Na hakuna wala kilichokuwa na kasoro. Kila kitu kilichokuwa pale nimekifurahia. Kwa wala hata usijali mume wangu. Ni harusi ya ndoto yangu.
Nafurahi kusikia hivyo. Mke wangu, nakupenda sana. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Sam, nakupenda sana. Ila baby, na imani utasitisha mawasiliano na yule mwanamke. Niahidi hapa. Naomba tujenge ndoa yetu. Sasa ni mimi na wewe. Tulichokuwa tunakitaka kwa ule mwanamke tushakipata. Kwa hiyo sihitaji tena kuwaona tena mnawasiliana. Na asiwepo tena katika maisha yetu. Naomba ulijue hilo mume wangu. Sam, sitafurahia kabisa kama ukiendelea naye yule kwenye mawasiliano au hata nikiwaona hivi. Sitapenda. Sawa baby?
Usijali. Na mimi najua kuwa tunaanzisha ukurasa mpya wa maisha yetu. Hilo halitatokea tena. Ila nina jambo moja mke wangu. Nitakwambia tukishatoka honeymoon. Ila kwa hicho kitu nitakachokwambia usinielewe vibaya. Kwa nitakavyo kuja kukwambia, sababu sikuwa na jinsi yoyote mama wangu. Sawa Imelda?
Ni nini Sam? Sikuelewi unaongelea nini? Ha?
Utanielewa kidogo kidogo mke wangu. Usihofu na wala usiwe na jazba. Sawa mama?
Haya sawa, mimi nitakuwa tayari kukusikiliza, usihofu.
Nitashukuru mke wangu. Haya, naomba tushuke chini tukapate chakula.
Haya baby. Yaani sasa mimi nashindwa hata kumuelewa. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa. Hapatikani mpaka sasa hivi. Jamani. Tafikiri anafunga ndoa yeye, giza mpaka linaingia, simu iko bize, haipatikani. Siku nzima jamani. Wifi yangu naye siwezi mpigia sasa hivi. Na maana atakuwa na mumewe. Nikimpata atajua varangati langu. Yaani sitamwacha salama. Yeye ajidai tu huko. Amina, hem njoo kwanza. Abe wifi. Kaka yako yupo? Maana toka nimekuja pata sijaingia ndani. Yupo ndani? Hapana, hayupo, hajarudi bado. Oh, aliondoka muda gani? Mchana mchana hivi, mida ya saa tisa tisa hivi ndo aliondoka. Alikwambia anaenda wapi au hujui chochote? Hapana, hakuniambia chochote kama anaenda wapi. Ah, sawa basi. Kama kuna chakula naomba, maana njaa imeniuma sana. Kwani umepika nini leo? Wali maharage wifi. Ah, maharage tena? Ah, nitakula wenyewe. Naomba nikalale mie. Hayo maharage utakula wewe na kaka yako. Mimi siwezi kula maharage saa hizi. He? Unaisoma unaiandika? Usiku mwema. Afu kakako akirudi mfungulie mlango. Mimi sitaki usumbufu saa hizi. Sawa, usiku mwema na wewe.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Hodi humu ndani, hodi, mnifungulie mlango mimi, mfungulie mlango mwenye nyumba. Mnalalaje ikiwa mimi sijarudi? Wewe mwanamke mbwa koko, njoo fungua mlango hapa. Ala, yaani mimi Shamte sijarudi mwenye nyumba, nyie mnafunga mlango mnaenda kulala. Mna akili vizuri nyinyi? Ala,
Ah, si kaka huyu. Jamani, hebu ngoja nikamfungulie mlango. Kaka, shida ni nini? Mbona umelewa hivyo kaka yangu? Umeanza kunywa pombe lini kaka yangu? Mbona mimi sina hiyo historia yako kwamba unakunywaga pombe? Kaka, una tatizo?
hebu huko na wewe nipishe hapa kwanza. Nani kalewa hapa? Hmm? Nani kalewa hapa? Wanaona mimi nimelewa eh? Na unaanza kukosa heshima, si ndio? Amina, naambie ushaanza kukosa heshima eh? Hauniheshimu tena kakako. Wanaambia mimi nimelewa. Shauri yako, utarudi kijijini kwa mama yako kule ukaanze kuchimba miogo huko. Unanisikia wewe nyang'au? Waya.
Ha, yani kaka, unakataa hujalewa wakati hali kabisa inajionyesha hapa. Jamani, ona na nguo ulivyochafua kweli.
Wewe nimekwambia utoke hapa na uniache, uache kuongea maneno yako ya kijinga kijinga hapa. Umenisikia Amina wewe? Takupiga mimi hapa sasa. Toka. Nipishe kwanza niingie ndani mimi. Nasimamisha hapa nje mimi mshumaa. Kala.
Basi kaka, samahani.
Hivyo ndo inavyotakiwa. Wifi yako kuko ndani huko au hajarudi leo?
Yuko ndani amelala muda mrefu.
Wewe Nana wewe. Nana, hebu amka hapa. Unalalaje wewe, unapataje usingizi mimi mmeo sijarudi nyumbani? Eh? Umekuwa eh? Nana amka. Ah.
Hivi Shamte, wewe umepatwa na nini siku hizi? Mbona sikuelewi?
Yaani huwezi kumwacha mtu akatulia zake. Yaani kelele kelele, kuongea ongea, kuropoka ropoka. Haya sasa hivi umerudi, umelewa kiasi hiki, ona unavyojichafua chafua. Shida nini wewe? Una matatizo gani? Kama una tatizo sema, utakuja kufa huku umekaa. Shauri yako. Na sitaki kelele mimi jamani. Nimekuja muda mrefu hapa nataka nipumzike. Usharudi na makelele yako. Unajua utamwamsha mtoto. Na akiamka utambembeleza nakwambia.
Sababu ya uongo wako, Nana, wewe ni muongo sana. Na huniheshimu mimi kama mume wako. Siku hizi yani umeota mapembe makubwa kweli. Nasikia sasa nikwambie. Hata huyo mtoto akiamka mimi simbembelezi, utambembeleza mwenyewe. Mi sio mama yake, sawa?
He? Sasa Shamte, sikia. Tena usikize kwa makini kabisa. Mimi nataka kulala hapa. Nimechoka, nimechoka mizunguko toka mchana, nimechoka. Na mambo mengi sana ninawaza alafu. Kwa hiyo, sitaki kelele zako. Sitaki kelele zako kabisa. Kama unataka, unajisikia kupiga kelele na unataka kupiga kelele, nenda nje. Kule nje kule, hakuna hata ya kubuguzi. Piga kelele utakavyo. Ukichoka rudi ndani ulale. Sawa? Naomba uheshimu usingizi wangu. Oho.
Unauona ujeuri wako? Nana, unauona ujeuri wako unavyonijibu mimi kama mumeo. Mimi si mumeo mimi, na nilikuoa kabisa. Nilikutolea mahari wewe. Alafu zaidi nilimwacha mke wangu kwa sababu yako wewe. Leo unaniona mimi yani kama kamjusi fulani hivi. Unanijibu utakavyo. Nana, shauri yako.
Bana, mimi sitaki kelele zako, nimekwambia kabisa Shamte, sitaki kelele zako. Alafu nimeona humu ndani hatuwezi tukalala pamoja leo. Sawa? Naondoka. Ulale mwenyewe sasa.
Wewe Nana, unaenda wapi wewe? Nana, hebu rudi hapa wewe mwanamke wewe. Nana. Ah. Unauona ujeuri wako eh? Sawa, we nenda, mimi si boya. Sawa.
Yaani huyu mwanaume toka jana anatumia vitu vya ajabu ajabu. Leo asubuhi nampigia simu nimuulize hali ikoje, hapokei simu yangu. Hivi ananitafuta nini mimi James? Anataka kujua upande wangu wa pili eh? Sasa nitamuonyesha.
Anataka kuja kufanya nini huyu? Eh? Jamani, mbona wanawake wengine ni vichaa hivi jamani? Najuta mimi James jamani. Haya sasa, simu yangu hapokei. Sio ananifanyia makusudi. Ah.
Ati nini? Ndoa? Aha. Yaani hanijui huyu. Yaani nitamuonyesha mbona. Yaani mpaka maji yataita mma kama mtoto mdogo vile.
Uwi. Nimekwisha mimi James. Mke wangu Aisha nitamwangaliaje? Uso wake nitauangalia kwa namna gani? Huyu mwanamke ni kichaa sana huyu. Sijui nitafanya nini.
Mpenzi, yani nikupongeze tu. Biashara iko vizuri. Biashara imekuwa. Hongera sana juu ya hilo. Yaani nafurahi jinsi unavyopambania ndoto zetu. Amina, uko vizuri sana mpenzi wangu.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi. Yaani unajua nini, Lucas, hiki kitu uliniekea kwa mipango. Kwa na mimi siwezi kukuangusha. Nahitaji nifanye hiki kitu tupate mafanikio, then tuende nyumbani kwenu. Unajua mimi sipendi hivi tunavyoishi, yaani miaka mingi Lucas tuko pamoja, lakini bado hatujajulikana pande zote mbili. Lazima nifanye kazi kwa moyo. Sawa Lucas?
Ndiyo, ni kweli, ni kweli. Sasa mama, wiki ijayo jiandae nikupeleke nyumbani.
Wow! Lucas, unaongea ukweli? Nafurahi sana kusikia hivyo. Yaani sawa mpenzi, nimeelewa. Wangu kuna mtu anagonga hodi nje.
Wewe pumzika mke wangu, mimi ngoja niende nikamfungulie. Nimwangalie ni nani. Sawa mama?
Haya babangu.
Wewe umefuata nini hapa? Eh? Si nimekukanya wewe kwenye simu? Mbona akili yako haielewi? Eh? Mwadawa, unanitakia nini mimi wewe? Unajua kama mke wangu yuko ndani humo?
Hivi James, wewe ungekuwa mimi ungeelewa? James, mimi nikwambie kitu tu. Mimi sielewi kitu. Yaani sielewi kabisa. Ukae chini, unieleweshe na madaftari, si una wimbo, unitumie sijui hao maprofesa waje wanielekeze. Sielewi. Ukitaka nielewe, ni tuendelee tu kama zamani. Ila tofauti na hapo, akili yangu haitakubali chochote. Yaani kama wimbo tu unanipigia ni kelele. Nyimbo ambayo siipendi kuisikiliza, yani naiona kama yani nyimbo gani sijui. Haitakaa kuja kutokea nikakuelewa. Sawa. Ukitaka nikuelewe, tuendelee mapenzi yetu. Ni hivyo tu.
Mwadawa, hivi unataka nikufanyie nini ili uniache na ukae mbali na mimi? Mwadawa, hebu elewa basi, mimi sikupendi na sikukupenda wewe. Yaani na sijui ni nini kilifanya mpaka nikaanza kuwa na wewe. Naomba kitu kimoja. Naomba uniache kwa amani kabisa. Nampenda mke wangu kuliko kitu chochote. Naomba uniache nijenge familia yangu mwenzio. Eh? Nijenge familia yangu. Ni muda sasa kumpokea mwanangu anayekuja duniani. Niachane na hivi vitimbi vya dunia. Mwadawa, wewe ni mwalimu mzuri tu na msomi. Kipi usichokijua hapo? Kipi ambacho huelewi wewe? Eh?
Aka? Unifanyie nini? James, mbona unachoongea hapa sasa hivi mimi sikielewi. Nilishakwambia sielewi kitu tofauti na kuwa pamoja. Mimi chaguo langu zuri ya mambo haya kuisha ili yaishe kabisa ni mimi na wewe tuendelee tena, na ikiwezekana mkeo ajue. Bila hivyo nitajitambulisha mwenyewe.
Nini? Ujitambulishe wewe kwa mke wangu? Kama nani? Kama nani nakuuliza?
Ha? Ina maana umenisahau? Umesahau mimi na wewe ni nani na nani? James, hebu usijisahaulishe bwana. Mimi na wewe ni wapenzi, ni wapenzi kabisa, tena wenye malengo yetu. Umesahau mpenzi? Ah, usiwe hivyo jamani.
Funga hilo domo lako wewe.
Takataka mkubwa wewe. Tena utoke hapa mbwa usiokuwa na mtunzaji wewe. Muone kwanza. Huna hata haya. Eti mipango. Mipango ulipangana nani wewe? Mchawi mkubwa wewe. Toka hapa.
Mume wangu, mbona haurudi ndani? Eh? Mgeni gani huyo jamani asiyeingia ndani? Ni muda mrefu? Eh? Ni nani kwanza? Maana ni muda mrefu sana toka utoke nje. Eh?
Hebu Mwadawa, hebu ondoke bwana, mke wangu anakuja. Eh? Mbona unapenda matatizo mwanamke?
Nani aondoke? Nani aondoke? Wewe si kidume umenipiga eh? Sasa mimi nitakuonyesha vizuri rangi yangu halisi. Usishindane na mwanamke hata siku moja. Sawa James? Siku nyingine utajifunza. He? Mwadawa, umekuja saa ngapi? Eh? Kwani wewe ndio uliyegonga hodi au? Eh, mimi ndio niliyegonga hodi na umekuja kunifungulia mlango. Upo? He? Mbona upo tena? Haya, sasa mbona hujaingia ndani? Unaishaje nje? Na mbona kuna mabegi mengi hapa chini? Unataka kusafiri Mwadawa au? Ah, unaonekana bado umevaa miwani ya mbao shoga yangu Aisha. Maskini we. Kusafiri ndiyo nataka nisafiri, lakini ninakokwenda nimeshafika. Na hayo maswali muulize mumeo. Akishindwa mimi nitamjibia. Sawa? He? James, kinaendelea nini hapa? Mbona sielewi mimi? Eh? Kuna nini? Naomba unijibu basi. Maana huyu ananichanganya tu. Eh?
Hamna kitu mke wangu, hamna kitu.
Hamna kitu nini? James, mbona unajikanyaga kanyaga? Si umwambie unachogopa nini hapa? Eh? Utang'oa nywele hizo kwa kuna hicho kichwa. Bora tu useme, yaani usiposema mimi nitasema. Sababu hakuna kinachofichika hapa. Kuna ajenda gani hapa nyie? Eh? Hebu muongee basi. Aisha, nikwambie tu mwaya. Kama utazimia shauri yako au usijui mimba iharibike, niwe mwenyewe, ila ukweli lazima usemwe. Unajua nini? Mimi na James ni wapenzi. Yaani ni wapenzi, haba limekolea vibaya mno. Na hapa aliniambia nije ili nihamie kwake. Maana alisema wewe anataka kukufukuza ili mimi niingie. Sasa muda unazidi kwenda na huondoki. Mimi nimekuja na mabegi yangu, tubanane humu humu, liwalo na liwe. Upo bibie? Habari ndio hiyo. Nyie mwoneni huyu. Kumbe hilo tu. Ila pole. Yaani wewe ni bangi. Umeamua mwenyewe kujileta polisi. Baada ya kuona huna uhuru wowote, ni kufichwa tu kila siku. Mwadawa, nikwambie, hakuna jipya ambalo litanishtua tena. Na tena nikwambie tu, hata nikisikia amekupea mimba, itakuwa ni yako na utahangaika nayo mwenyewe, sababu ni maamuzi yako. Ila hutakaona na iacha ndoa yangu sababu yako. Habari zako ninazo toka siku nyingi tu, na nilikuwa naisubiri kwa hamu sana hii siku. Umenielewa? Mshamba wewe, unajua ni mshamba, afu unajiita eti rafiki. Huna hata chembe ya aibu. Tena nikwambie tu, huo ushetani wako mwisho leo kwenye nyumba yangu. Tena beba virago vyako hapa kabla sijavitia moto. Umenisikia wewe? Mwanga mkubwa wewe. Alafu nikushauri tu, si utafute mtu wako.
Kutokubanana na waume za watu. Mpaka leo umesahau, yani umejisahau kabisa. Mashavu yanachuma kunde hayo. Lakini wala hata ubadiliki. Na utoke nyumbani kwangu kabla sijakuitia polisi nikakushtaki kuwa umekuja kufanya vurugu kwenye nyumba yangu. Umenielewa wewe? Leo yani sina muda wa kugombana na mtu. Nisijejichosha na kumchosha mwanangu alipo tumboni. Sawa. Ila nina zawadi yako rafiki yangu, nataka nikugee. Yaani naomba uipokee kwa mikono miwili. Right? Hiyo ya pili ni nyongeza. Sawa eh? Haya, ondoka haraka, yaani changanya hiyo miguu kasimulie kwenu huko. Aisha, unanipiga. Unanipiga. Utaona. Nakwambia hivi utaona. Mpaka umri huu nimeona mangapi sembuse hayo yako nataka kunionyesha wewe. Hayana maajabu dada. Naomba uondoke Mwadawa. Ondoka.